Hoteli ya Kendwa Rock iliyopo wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja ikiwa na watalii wapatao 109 toka nchini Ukraine.
We are not Nazi. We are not fascists, we are not Nazi, we didn't want Russia. It's peaceful population, we didn't want them, we don't need their protection. Get out of our country.
We was in shock, actually, even right now. And yeah, so we still cannot get shaped because of that case. And thanks to Kendwa Rocks, they provided us some discounts.
Спасайте, потому что у вас такие же семьи, у вас такие же дети, такие же точно мужья, матери, старики. Нас пришли и убивают.
We have 190 guests stuck in our hotel. So our management take initiative to help them in all of the way. We give them discount 75% to extend their rooms. Like now we are giving the budget room is $45 only, Arabian being $60, and our pool bungalow $85. And also we are offering them that 25% discount in food purchase. Also, we make some economy food packet to survive them who don't have a money, because most of them traveling with the credit card, and now this credit card from Ukraine bank is not working here in Zanzibar.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hapo jana aliomba wamiliki wa hoteli kuwafanyia tahfifu watalii kutoka nchini Ukraine wakati huu wa majonzi kwao.
Na taarifa nilizokuwa nazo, kuna watalii wa kutoka Ukraine kama 900 sasa hivi wako Zanzibar na hawawezi kurudi kwao. Wameomba msaada ili serikali iweze kuwasaidia. Hawawezi kuendelea kukaa katika hizo hoteli kwa sababu hawana fedha, lakini tumeanza mazungumzo. Wale wenye hoteli pamoja na serikali tunazungumza kwa jinsi gani tutawasaidia hawa mpaka serikali yao itakapopata uwezo wa kuleta msaada.
Lela Mohamed Musa ni waziri wa utalii na mambo ya kale, anabainisha mikakati iliyochukuliwa na serikali katika kuwasaidia watalii hao.
Tuliwasiliana na balozi wa Ukraine ambaye yuko nchini Kenya kwa njia ya simu, mara nyingi watu ukiongea na mpango wake, na yeye hiyo ndio ilikuwa ombi lake, kama tuendelee kuwa hold kwanza, na wao kama nchi ya Ukraine wana mpango wa kuwachukua raia wao wote kuwahamishia katika nchi jirani na Ukraine ikiwemo Poland. Na uzuri zipo flight ambazo zinakuja Zanzibar moja kwa moja ambazo zinaenda Poland. Kwa hiyo kwa sababu wageni ni wengi, concern ni kuwa hawawezi kuwachukua wote kwa mara moja. Kwa hiyo watakuwa wanachukua awamu kwa awamu, hasa wale ambao tayari muda wao wa reservation umeisha, watakuwa wanawachukua na wanasafirisha ili kuwapeleka kwenye sehemu ambazo wanaona watakuwa ni salama zaidi. Lakini wapo na tunaenda nao vizuri, na nishukuru sana pia balozi wa Ukraine, tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na sisi kama serikali kwa ujumla tumekuwa nao kwa karibu, kufanya nao kazi, kuwafariji na kuwapa hizo huduma za msingi, kwa sababu hii ni huduma ya kibinadamu. Haiwezekani mgeni wako kaja akafikwa na shida ukasema unamfukuza kwa sababu tu hana pa kwenda.
Watalii wanaotakiwa kupewa punguzo kwenye hoteli za kitalii ni kutoka nchini Ukraine ambao vibali vyao vya kuwepo nchini vimemaliza muda wake. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Let it go, can't nobody go.